Kumshukuru Mungu, Jumapili nilikuja na familia yangu hapa kanisani. Mama akasema wanaotaka kazi waje mbele.
Amina.
Mimi nikaenda wa kwanza nikashikwa kichwa, nikakaa.
Amina.
Alhamisi ilipofika saa 7 nakumbuka, nikapigiwa simu na tajiri mmoja akaniambia, "Shayo, uko wapi?" Nikamwambia niko Karatu. "Unaweza ukaja Arusha mara moja?" Nikamwambia ngoja niende nyumbani nibadilishe nguo nije. Akaniambia njoo hivyo hivyo hata kama umevaa ndala. Nikamwambia sawa. Nikapanda gari nikaenda Arusha, nikakutana na tajiri.
Amina.
Alhamisi, Ijumaa akaniambia nitakupigia simu Ijumaa jioni. Nikamwambia sawa. Ijumaa aliponipigia akaniambia Jumamosi njoo Arusha. Nikaenda jana Jumamosi Arusha, nimefika yule jamaa anafungua kempu mpya Serengeti. Akaniambia bwana, mimi nataka wewe ukasimamie ile kempu yangu, sababu niliposoma CV zako unafaa kufanya kazi yangu.
Amen. Amen.
Kwa jana tumefika, tumenunua vitu vya hiyo kempu, kesho tunaendelea tena kununua vitu. Natumaini wiki ijayo, wiki inayoanza hii itakuwa porini. Kwa hiyo kaniambia mimi ndo na mamlaka kupata hasara, kupata faida, kaniachia mimi, yeye anachotaka apate faida. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya Bubujiko, sijawahi kuomba kitu hapa mimi nikakosa.
Amen.
Hicho ndo nachomshukuru.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata kazi na nimejaribu kufanya application kazi nyingi sana, nikihesabu ni kama kazi 20 nimeshawahi kuomba, lakini sikukata tamaa, lakini hatimaye Mungu namshukuru amenipatia kazi na itakuwa niko Mwanza kikazi.
Mm.
Nitaanza kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Ningependa pia kushukuru kama kanisa kwa maombi pia. Ningependa kumshukuru nabii. Ningependa kumshukuru mamangu mzazi kwa maombi ambayo alikuwa anafanya.
Amina. Amina.
Sio jambo lepesi kwa sababu watu ni wengi wanaomba kazi, lakini katika kazi ambapo tunaomba kwa hata watu wawili tu, na tulikuwa kama watu kama 100.
Mm.
Kwa hiyo sio kazi, sio jambo jepesi.
Mm.
Barikiwe sana.
Amen.